Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge katika ziara yake ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa vyumba vya madarasa katika manispaa za jiji hilo, Kunenge amesema kwamba wanafunzi wote waliofaulu kujiunga na kidato cha kwanza wataanza masomo yao kama kawaida kwa kuwa miundombinu ipo tayari.
Katika mkoa wa Dar es Salaam tulikuwa na upungufu na ziada ya wanafunzi wale waliofaulu karibu 14,926 ambao hawa ndio ambao wamekuwa hatuna vyumba vya madarasa kulingana na uwiano ambao umeelekezwa na serikali, na tulikuwa tunahitajika tujenge madarasa 339. Hakuna mwanafunzi ambaye hataweza kuendelea na masomo yake. Nitoe rai kwa wazazi, hakikisheni wanafunzi wote wanahudhuria katika masomo yao, wanaenda kuandikishwa, wanaanza masomo. Serikali sasa, Mheshimiwa Rais ametoa elimu bila malipo. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba watoto wetu wanaenda kusoma, kwa sababu hakuna urithi bora zaidi kama kuweza kutoa urithi wa elimu kwa mtoto. Kabla ya tarehe 28 mwezi ujao, mwezi wa pili, madarasa yote 339 yatakuwa yamekamilika, ikiwa ni pamoja na meza na viti pamoja na matundu ya vyoo, kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wanaweza kusoma vizuri.
Kunenge ameongeza kwamba kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza jijini humo, mkoa tayari umeshaweka utaratibu wa wanafunzi kupeana zamu, yaani watakaoingia asubuhi na watakaoingia jioni mpaka pale madarasa mengine yatakapokuwa yamekamilika ifikapo tarehe 28 mwezi Februari.
Inapofika tarehe 11 mwezi huu, wanafunzi wote wataanza masomo yao, na tumepata kibali cha kufanya double shift, lakini watafanya hivyo ikiwa ni kipindi cha muda baada ya kukaa nyumbani. Tunasema waanze masomo yao, alafu inapofika tarehe 28 mwezi wa pili madarasa yale ya ziada yatakuwa yameshakamilika, basi na wenyewe wataenda kwenye madarasa yao kwa kiwango kile ambacho tumeelekezwa na Wizara ya Elimu.
Baadhi ya wakuu wa wilaya za jiji la Dar es Salaam wamebainisha namna watakavyotekeleza agizo hilo la serikali la kuhakikisha wanafunzi wote wanaingia darasani kama kawaida.
Ujenzi wowote kwenye wilaya ya Temeke katika miundombinu ya elimu, wenye ulemavu wapewe kipaumbele.
Tunatarajia ifikapo tarehe 11 tutakuwa tumekamilisha madarasa 80 ya awali na madarasa mengine 98 yanayosalia mpaka tarehe 28 kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa ameagiza, tutakuwa tumekamilisha.
Sisi kazi yetu ni kusimamia ubora, lakini na value for money. Tunaendelea kulifanya hilo kama ulivyotuagiza na kutuelekeza kwamba tuwe karibu na hii miradi ili angalau matokeo na tija ya fedha inayopelekwa kwenye hii miradi ionekane.
Afisa elimu wa jiji la Dar es Salaam na baadhi ya wakuu wa shule ambazo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge ametembelea wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na ukamilishwaji wa madarasa hayo.
Walimu nao katika shifti, walimu wanaokuja asubuhi hawatakuja mchana. Kwa hiyo ile haitaumiza walimu, zinajali haki za ajira. Bajeti iliyojengwa kwa hapo ni bilioni 5.7.
Na wanafunzi wote hawa 19,758 wanahitaji jumla ya vyumba vya madarasa 395 kwa uwiano wa chumba kimoja wanafunzi 50, na vyumba vilivyopo ni 242, na hivyo kuwa na upungufu wa vyumba 153.
Halmashauri ya Manispaa ya Ilala ina jumla ya shule 60 za sekondari ambazo ni za serikali, na katika kila mwaka tumekuwa na utamaduni wa kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza wapatao 25,000. Katika mwaka wa 2020 tumepata ongezeko kubwa la wanafunzi waliofaulu kufuatia matokeo chanya ya elimu bila malipo. Bado tunapungukiwa na idadi ya wanafunzi 9,605 ambao tunatarajia madarasa haya yakikamilika wanafunzi wote watachukuliwa na kujiunga kidato cha kwanza.
Tuna uhakika kabisa watoto wetu 139 tulionao kidato cha kwanza wana madarasa yao tayari, na hao 400 tuliowapokea tayari vyumba vyao vitakamilika.
Hii yote ni katika kuhakikisha agizo la serikali linatekelezeka kwa wale watoto waliofaulu wote kuingia kidato cha kwanza wanaingia bila kuwa na wasiwasi aina yoyote. Kutoka jijini Dar es Salaam, Adam Damian, Star TV.